Labda tukirudi kwako Brother Nantusi, ushauri wako ni upi hasa katika jamii ama kwa vijana, nini kifanyike hasa?
Kama nilivyosema, watu warudi kwenye majukumu yao, kwenye mstari ulionyooka. Watoto warudi kwenye kucheza, kwenye majukumu yao ya kucheza, wajijue kwamba eji niliyokuwepo mimi ni mtoto, natakiwa kama kusoma basi nitimize majukumu yangu ya kusoma, kama kuhudumia nijulikane na hudumia na baba yangu na mama yangu, walichokuwa nacho ndio hicho hicho natakiwa nile, wakubaliane na hali ya familia zao, sio, unanielewa eh?
Wakubaliana na hali. Okay.
Ehe, na kama mzazi baba ambaye yeye kazi yake kubwa ni kuvizia mabinti kusoma weakness, maana yake ajue kabisa anachokifanya hicho atakuja kufanyia mwanawe zaidi ya maana yake tabia na tabia, maana yake kwamba ubaya na tabia ya kurudi ulikotoka.
Ubaya unatumika.
Kwa hiyo na ndio maana tunasema maana yake kila mmoja arudi kwenye majukumu yake, atimize wajibu wake kama mtoto, kijana, maana yake hivyo hivyo kijana ajue kabisa kwamba eji aliyokuwepo kama anatakiwa kutafuta partner, basi hivyo maana yake tuvumiliane, tutengeneze, tukivumiliana tutatengeneza familia ambayo tunaweza wote kuiendo, kujua wapi changamoto tumepitia, lakini tukikutana katika mafanikio
Lakini na pia naona kuna asili ya matajiri wengi sana au familia ambazo ziko stable. Ni watu ambao wame yani sio kuna, yani hakuna kidudu mtu kama kimeingia tu. Ni aghalabu sana. Yani wengi ukiangalia historia hata matajiri unasikia na miaka 35 na mke wangu.
Ni sahihi.
Hiyo ni process.
Kwa
Sawa?
Twende letu tusikilize kitaalamu.
Yaani kwamba kuzungumzia kwamba nini kifanyike hivi vitu vya mtu mzima kidogo.
Kwanza tuanzie hapo kwenye mafanikio.
Mafanikio ni process, nikimaanisha kwamba wadada sisi tusitamani tu kufanikiwa kwa haraka. Jamani, hakuna shortcut kwenye kufanikiwa.
Na wewe sisi tunakuwa kitanda furniture chips basi.
Ndio wameelezea, kwani unadhani vijana wengi, na ndio maana mabinti wanawakimbia. Unajua vijana wa siku hizi akiwa tu anataka kwenda kupanga, ana sofa, ana kitanda, ana TV, amejitahidi inchi 32, ana sabufa, yaani hapo amejitahidi, anajiona tayari ameshafanikiwa.
Ametoboa.
Hela inayoanzia kuanzia hapo, na akipanga chumba chenye master, kichumba kimoja kina master, alafu ndo ameshaweka vidudu vyake ndani hapo, anaona ameshafanikiwa.
na mabinti ndio wanaamua kwa kupiga
Kinachofuata mapambano yake yote anayoanzia pale kwenda mbele ni starehe.
ni anasa
Sasa wewe hujafanikiwa, yani kupanga chumba kimoja chenye master, hata kama unalipa laki, wewe hujafanikiwa.
Okay.
Sawa? Unatakiwa upambane, utafute ufanyeje, ujenge, uame hata nyumba, umepanga chumba mzima hivyo, yani mafanikio ndio yako hivyo.
Tujenge.
Kwa hiyo mabinti tupunguze tamaa, sawa, na vijana yaani vijana wa kiume wapambane, au wasilalamike tu wazee wanawaibia hela, wanaibiwa tu wanawake wa umri wao, wanachukuliwa na wazee.
ili waseme kwamba okay, watafute hela,
Vijana pambaneni, tafuta hela.
tafuta hela.
Alafu na hao wasichana kina sisi sasa, na sisi pia tujue, yaani tukae tujue kwamba tamaa tupunguze, alafu pili, mafanikio hayaji ghafla tu, yanataka muda, yanataka uvumilivu, yanataka imani, ambayo imani tunazungumzia ya kumshirikisha Mungu. Vitu kama hivyo ndio vinaambatana na mafanikio. Mtu anawekeza muda. Hao waliofanikiwa unakuta, kwani kuna watu ambapo ni watu wazima wanasherehekea majubilei ya ndoa za miaka 50, za miaka mingapi? Alikuwa naye mke wake toka chini wanaanza.
Sana.
Kwa hiyo ina maana mwanamke ukikaa kwenye ile nafasi ya kumvumilia mwanaume wako toka mnaanza chini, unavumilia, mnapita ups and down hazikosekani kwenye mahusiano. Hata hao wenye miaka 60 ya ndoa bado wamesha hizo vitu. Kwa hiyo wadada wapunguze kutamani shortcut za kufanikiwa.
Tengana wengine.
Jamani, mafanikio hayaji kwa shortcut.
Kama unafanikiwaga basi mbona mimi sijawahi?
Wadada ndio wenyewe wanaona mafanikio na vimakochi na kupanga panga vijumba vyao ndani, wanaona wameshafanikiwa, au kubadilisha badilisha mitumba hii ya siku hizi, nguo za
Fanikiwa, mafanikio ni target yake.
Okay.
mjini, wanaona wamefanikiwa. Huko sio kufanikiwa. Kufanikiwa tunatamani tuone impact, matokeo
Hivi Rachel, mfano saizi akatokea dada mmoja ambaye huenda amepitia hiyo situation. Hiyo baba mtu mzima ama hata maisha fulani ya ovyo ovyo, akwambia Rachel, mimi naomba unipe lifestyle ambayo nimeishi, huenda itanisaidia.
ya kuwa na baba mtu mzima.
Utamshauri aishi vipi?
Kwanza mimi nitamshauri kitu cha kwanza, kama ni muumini wa dini ya Kiislamu aanze kwanza kusali, kuswali, mnaswali. Kama ni muumini kama mimi wa Kikristo, nitamshauri kwanza aingie kanisani akasali. Unajua tunaamini ukifanya vitu vya Mungu, Mungu anafanya vya kwako. Ina maana kama ni msichana, ukisha mabinti wenyewe siku zote kusali hawataki, hawaswali wala hawasali, wapo tu wao na starehe starehe na wao, na maana na wakuta mambo.
Business speed card.
Sasa ina maana akija akaniambia kwamba Rachel, natamani nibadilike, labda natamani kupita kwenye njia sahihi na hisi nilipotoka, hiki kitu cha nitaambia my dear, wewe anza kwanza kumtafuta Mungu, fanya ibada, Sio kwa kiwango hicho, maana hatuwezi anza tu swala tano moja kwa moja, hapana. Au anza tu kwenda kanisani unashinda kanisani, hiyo hawakulazimishi, inakuja automatic.
Jumapili na Ijumaa na
Yaani wewe mwenyewe siku zinavyozidi kwenda unajikuta una. Kwa hiyo mimi nitamshauri kwanza hicho kitu cha kwanza. Naamini akishaanza kufuata misingi ya imani yake itampelekea yeye mwenyewe kwanza, kuna vitu atakuwa anavipembua, anajua kabisa hiki sio sahihi. Hata mimi ambaye mimi nilichomia hapa miaka mingapi nyuma, kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya sasa hivi siwezi kuvifanya.
Yes, huko.
Sijasema hivyo, lakini kuna vitu ambavyo sasa hivi siwezi kuvifanya. Ni mwiko kwangu. Mimi huwezi kunikuta nimevaa mini, huwezi kunikuta sijui nimevaa pensi, sijui nimefanya nini.
Ile si ndo nani msichana ule.
Kwani mimi ni mzee, mimi na miaka 28, ni binti bado.
Binti kabisa. Binti kabisa.
Kwamba hivyo vitu naweza nikavifanya. Kwani wapo watu ambao wanafanya mambo ya dada wana miaka 35 na miaka 30 au wanafukuza 40, lakini bado wanakimbizana na usichana wa aina hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho. Kitu kingine, tamaa ipungue, alafu wajifunze kufanya kazi, kujitegemea wao wenyewe. Sawa. Mwanamke, mimi naamini ukijitafuta, sio mpaka uajiriwe, maana watu wanaweza wakawaza kuajiriwa sio ni wa serikalini, sio hujasoma, sasa atakuajiri nani?
Na kama umesoma ndio wote mwajiriwe.
Vipo vitu vingi vya kufanya. Vipo vingi vya kufanya. Ajifunze na watoe mawazo yao kwenye vichwa vya wasichana wengi sana wanaamini kudepend kwa mwanaume. Yaani wanawake wengi hatukatazi mwanamke kumtegemea mwanaume, kwa kusaidiana kawaida.
Na ni jukumu lake mwanaume
Hilo ni jukumu lake kuhudumia, kuhakikisha mazingira yanakaa vizuri kwa upande wa mwanamke wake.
kuhudumia
Lakini sasa na wadada, ili hivi vitu vipungue, watoe kichwani kwamba mwanaume ndo
hichi ndio.
yaani watoe hayo mawazo, waamini tu kwamba mwanaume
Zaidi ya baba.
Na sasa hivi kuna najaribu kurecall, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kinachoshinda vijana wengi siku hizi kwa wanawake ambao tuko nao ni mambo yao mengi, sio kwamba tunashindwa kuwahudumia.
tumeumbiwa kwa sababu
Yaani
tamaa ya hiyo,
Yaani unachozungumza ni sahihi.
ana michezo, mwanamke ana michezo 5
vikoba kwa damu,
Anavikoba
lakini hana kazi.
anataka makubwa kubwa, anataka akimbizane na fashion za mjini,
Ila hana kazi.
bando kila siku apate, maanake TikTok awepo, anajiposti huko.
show off. Unajua watu wengi wa mjini wanapenda sana show off, kujionyesha vijijini, huo muda hawana, unataka kumshow off nani?
Na kwani ni mjini sana.
Mwanamke wa kijijini amejitahidi kujipodoa na uwanja, wanapakaga sijui uwanja, hana gharama,
Na akipata mmoja kuna
Hawana mambo mengi.
hawana mambo ya makeup.
Hawana mambo mengi.
Wanawake wa mjini wanapenda show off. Kwanza waishi maisha yao. Yaani binti ukishajijua wewe ni binti, uwe mwanamke, uwe mama, uwe ishi maisha yako, sawa? Nitambue kwamba mimi ni Rachel, mimi najijua kipato changu, najijua uwezo wangu, najijua wapi ambapo naishia. Sasa hebu ishi kwenye mfumo huo kwamba kipato changu cha laki, niishi kulingana na laki yangu ninayoipata. Sio mimi na kipato changu cha laki hii, au mimi najua nina biashara zangu za kuuza vitumbua, sio machungwa, sio vitu gani. Kipato changu ni hiki. Unataka kujifananisha na mtu ambaye ana kipato kikubwa. Ukiacha mbali na kipato kikubwa, tunatofautiana kwenye familia tulizozitoka. Kuna binti unakutana naye, mabinti wa umri wetu, anatoka kwenye familia ambayo yuko leo ni familia families tunazijua.
Okay.
Kwa hiyo kuna kila kitu. Hakuna anayemtazama yeye kwa kumtegemea, hakuna anayemuomba nobe 500 ya vote. Yaani akiamua,
Na mahusiano yao yanadumu, na mahusiano yao huwa yanadumu sana.
unajua kwa sababu haendei kule hafati njaa, yaani hana njaa inampeleka kule, anafuata mapenzi.
Hana njaa, hana tamaa. Kwa hiyo
Sababu kubwa ni umaskini hiyo.
Tamaa na hiyo ni tamaa.
tamaa. Maana yake umaskini unategemea wewe. Ukishajua familia yako, mimi bana, familia yangu ni sasa ya maisha yetu ni hii.
Unajijua hali yako, unapita mule.
Maana yake usitaki vikubwa hujavifikia.
Vya kuvuka hapo.
Maana yake ukitaka vya kuvuka, maana yake unaingia kwenye tamaa. Lazima ukitaka kuvifuata vya kuvuka, utaanza kutafuta njia tofauti na mfumo wa maisha.
Ni wewe njia mbadala.
Maana yake njia mbadala ndio hizo. Utaanza kutafuta masponsa hao.
Sasa mimi lazima nataka maisha ya kujifananisha na mtu fulani ambaye yeye najua ana nani zake, nifanyeje? Sina kazi, sina source of income, what can I do? Jibaba hili hapa. Nimejiweka, anipushi, mimi nikafanya show off
Amejiweka tuishi.
Bwana, tamaa ikizidi uwezo, mwili lazima utumike.
nionekane. Kabisa.
Alisikika mwana mashairi mmoja Suma Mnazaleti back in days. Na leo ni kwa kwamba tumefanya kipindi na dada Rachel, lakini pia na Mr. Nantusi, wote kwa pamoja. Kwa niaba yao pia niweze kukuambia kwamba sasa hivi tumefikia tamati ya hiki kipindi. Tukianza leo, huenda nawe pia una maoni yako, unatamani tufanye kitu kama hiki, basi tucheki kwenye peji zetu Masasi One Online TV. Hata kwa kutupa comment tu, sisi tutasoma, na mimi tukifanya labda kipi tuboreshe zaidi itapendeza. Mimi naitwa Rauf Saidi, Engineer Sova. Bye bye.